Wakulima kupata huduma za kilimo kwa urahisi na kuzidisha kiwango cha chakula katika kaunti hiyo. Naibu balozi wa Uingereza humu nchini Daktari Ed Barnett amesema kuwa taifa hilo limetoa shilingi milioni 139 kwa shughuli hiyo ya kuboresha kilimo kupitia kwa mfumo wa dijitali katika kaunti ya Busia na Mandera, huku akiwahimiza wakulima kukumbatia mfumo huo. Gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma amewataka wakulima haswa vijana katika kaunti hiyo kukumbatia mfumo huo ili kuimarisha kiwango cha uzalishaji wa vyakula, swala lililoungwa mkono na mwenyekiti wa kamati ya kilimo kwenye bunge la kaunti ya Busia Beatrice Kanuti.
With a goal of bridging the digital divide, focusing on young people, women, senior citizens, and people with disabilities. The project will provide foundational digital literacy skills to farmers and other citizens to enable them to use digital tools and platforms to access relevant content and services.
It will also give us market information, crop management advice, and many more. We can now no longer do agriculture the way our ancestors did it. We must be able, from the word go, to know what are our inputs and what is our output.
Happy to have partnership so that we can get better solutions to better agriculture, to make agriculture better.
This platform is here for you, and you are the ones who will guide the elders on the ground to make sure that everything works according to the platform.
Huku ikiwa imesalia miezi miwili pekee ya kufungwa kwa shughuli.